Muhammad sallallahu wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Leo tunaendelea juu ya kuyazungumza mambo ambayo yatakaomfaa na kumsaidia kadhi juu ya ukadhi wake. Kwa hiyo shekhe anasema kuwa waman halafa, na yule ambaye atakayeapa, waman halafa, na yule ambaye atakayeapa, ala fi'li nafsihi, juu ya tendo lake mwenyewe, ala fi'li nafsihi, juu ya tendo lake mwenyewe, yani anaapa ya kuwa tendo hili mimi nimelifanya kadha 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 kadha, au tendo hili mimi sikulifanya kadha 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 kadha. Kwa hiyo ikampelekea yeye kuapa juu ya tendo lake mwenyewe, akawa ameapa. Basi sheria inasema kuwa halafa ala albatti, ataapa ala albatti, moja kwa moja, ataapa moja kwa moja, asiape akaanza kuzunguka zunguka katika kiapo chake, mara hivi mara hivi. Ataapa tu moja kwa moja, walqat'i, na kwa mkato. Kwa hiyo ni lazima aape ala albatti, moja kwa moja, walqat'i, na kwa mkato, maadam tendo lile yeye mwenyewe ndiyo ambalo alilolifanya, basi hakuna kuzunguka wala hakuna kuleta ngonjera. Ni lazima yeye aape ala albati, moja kwa moja, walqat'i, na kwa mkato. Hiyo nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, waman halafa, na yule ambaye atakayeapa, ala fi'li ghairihi, juu ya tendo la mtu mwingineo. Mtu mwingine ndiyo aliyefanya tendo lile. Sasa wewe unaapa juu ya tendo ambalo kalifanya mtu mwingine, basi fa in kana ithbatan, ikiwa ni kuthibitisha kwamba nathibitisha hivi na hivi na hivi, huyu bwana akafanya hivi na hivi, unathibitisha, basi halafa ala albatti, mtu yule ataapa moja kwa moja, asizungushe mambo, asilete ngonjera, ataapa moja kwa moja, walqat'i, na kwa mkato. Anatakiwa aape moja kwa moja na kwa mkato. Hiyo nukta ya pili. Nukta ya tatu, wa in kana nafyan, na ikiwa ni kukanusha, ikiwa anakanusha kwamba huyu bwana hakufanya hivi, huyu bwana hakutenda hivi, anakanusha sasa, Basi halafa ala nafi lilmi, mtu yule ataapa juu ya kukanusha kuto kujua lolote. Halafa, mtu yule ataapa ala nafyi lilmi, juu ya kukanusha kuto kujua jambo lolote. Hiyo ni nukta ya tatu.